Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kuna breaking news ambazo tunazipata siku ya leo kutoka kule United States of America. Rais wa Marekani Mheshimiwa Donald Trump anaendelea kukaza sheria, anaendelea kujiondoa kwenye misaada ambazo zimekuwa zikipeanwa mataifa mengine hapa barani Afrika na hasa hapa nchini Kenya. Hizi ni habari mbaya kwa William Samoei Ruto ambaye kwa njia moja ama nyingine nchi ya Kenya imekuwa ikifaidika na hizi misaada. Sio mara ya kwanza, watazamaji wangu, Donald Trump kujiondoa ama kuondoa misaada ambayo Marekani imekuwa ikifanya hapa barani Afrika ama mataifa mengine hapa duniani. Tangu aingie uongozini, Donald Trump ameanza kuongoza kwa njia tofauti sana na vile ambavyo anaongoza, watazamaji wangu, mataifa ambayo yalikuwa yanategemea misaada kutoka kule Marekani yameanza kuathirika, na nchi ya Kenya, watazamaji wangu, ni mojawapo ya nchi ambazo zinazidi kuathirika zaidi. Kuna watu ambao wamekuwa wakipata mkate wao wa kila siku kupitia kwa hayo mashirika, na sasa watu wengi wanaendelea kupoteza kazi kwa sababu hayo mashirika yanaendelea kufungwa na ule msaada ambao walikuwa wanaupata kutoka kwa Donald Trump unakatika mara moja. Sasa siku ya leo, watazamaji wangu, kuna hizi habari zinahusiana na mashirika 66, mashirika ambayo yalikuwa yanapata msaada kutoka kwa United States of America, na Donald Trump ameamrisha ya kwamba kuanzia sasa hivi kuendelea mbele hakuna msaada wowote ambao utakuwa unatolewa na nchi ya Marekani kwa haya mashirika 66. Na haya mashirika 66, watazamaji wangu, yameweza kuathiri nchi ya Kenya. Kwanza kabisa habari ambazo tunazipata ni kwamba Trump withdraws the US from UN Habitat headquartered in Kenya. So unaona mambo ya climate change ambayo William Samoei Ruto alikuwa anayazungumzia sana, hapo hakuna kitu ambacho sasa ataweza kukipata. Kila nchi ijitegemee, kila nchi itengeneze uchumi wake bila kutegemea msaada kutoka nchi za nje. Kenya among countries affected after the US withdraws support from 66 global organizations under a directive by Donald Trump. Agencies impacted include UN Habitat, UN Women, and UNFPA, raising concerns over development, genders and security program linked to Kenya. Kwa kweli watazamaji wangu, Donald Trump anaendelea kuwafungua akili hawa marais wa nchi zingine hasa kutoka hapa barani Afrika ambao wamekuwa wakitegemea misaada, ambao wamekuwa wakitegemea mashirika ya kusaidia wananchi wa nchi zao. Sasa wakati umefika, kila rais ajitegemee, kila nchi ijitegemee bila kupata msaada wowote. Watazamaji wangu, tukiachana na hizo habari kutoka kule Marekani, habari ambazo nimekuambia kwa njia moja ama nyingine zimeweza kumwathiri William Samoei Ruto. Naye William Samoei Ruto siku ya leo, watazamaji wangu, ameamua kuingia ground ili kuendelea na mipango yake ya kisiasa, kuendelea kuwapanga wananchi, kuendelea kuwapanga vijana wa Gen Z na kuendelea kuwaahidi wananchi ni mambo gani ambayo ataendelea kuwafanyia kabla ya uchaguzi mwingine wa mwaka wa 2027. Siku ya leo William Samoei Ruto amekuwa kule Eldoret ambako ameenda kuzindua ile program ya Nyota Program. Kuna ile ilikuwa round 1, sasa ni Nyota Program round 2. We kijana wa Gen Z, sijui kama uliweza kufaidika na ile Nyota Program ya mara ya kwanza na kama ulipewa kiwango fulani cha pesa, kufikia sasa hivi zimeweza kukusaidia vipi? Kama ni kabiashara umefungua, sasa hivi unaendelea vipi? Kwa sababu kuna wale ambao walikuwa wanasemekana waliweza kufaidika na hizo pesa. Mimi kivyangu sikuweza kupata hizo pesa, lakini wewe kijana wa Gen Z uko pale nje, unanufaika vipi na hii serikali ya Kenya Kwanza? Tulianza na kupewa Hustler Fund, mambo ya Hustler Fund sasa hivi unaona yameisha. Sasa wamekuja na Nyota Program. Kuna ile mkondo wa kwanza na sasa huu ni mkondo wa pili. William Samoei Ruto ameanza kukaribia vijana wa Gen Z, ameanza kurudi chini na kuzungumza na vijana wa Gen Z ili aone vile ambavyo atawasaidia pia na wao wakuwe kwenye ule mpango wake wa bottom up na kupeleka nchi ya Kenya kule Singapore, atoe nchi ya Kenya katika third class na ailete first class.
Sasa watazamaji wangu, nataka niwapatie fursa muweze kusikiza ujumbe kutoka kwa William Samoei Ruto akizungumza siku ya leo kule Eldoret ambako amekutana na vijana wa Gen Z wakati alikuwa anazindua hii Nyota program mkondo wa pili. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe wetu uweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
Nikiwauliza viongozi wengine, kuweni na mpango, kuweni na sera, wanalalamika kwa sababu the absence of a plan, the absence of an agenda is the reason why we are where we are and the Asian Tigers are where they are. The difference is in having a plan. Sijui kama tunaelewana. So apart from Nyota ambaye nimewaeleza, na hii Nyota iko na business support 100,000 young people, iko na recognition of prior learning 20,000 young people, iko on the job training 90,000 young people, iko na mambo ya support ya AKBO 600,000 young people. Aside from that, we have a whole plan on the program of housing. Wakati nilisema housing, watu walikuwa wanafikiria ni mambo ya manyumba peke yake, na watu walikuwa wananiuliza, wewe nani alikuambia tunahitaji nyumba? You know? But today, kwa sababu ya program ya housing, tuko na vijana masons, carpenters, engineers, electricians, carpenters, vijana zaidi ya 500,000 wanafanya kazi in Kenya. And kama unataka with testimony from here, ukienda hapa Pioneer, which is 2 kilometers, ma 3 kilometers, 1 kilometer, 1 kilometer from here, enda hapo saa hizi utakuta vijana zaidi ya 1,000 wako kazini here in Eldoret. Masons wako pale, engineers wako pale, electricians wako pale, carpenters wako pale, wanaendesha kazi. Ukitoka hapo enda railway hapa chini, utakuta another vijana wengine zaidi ya 1,000 wanafanya kazi hapo kwa program ya housing. Ukitoka hapo enda Kidiwa, si ndio? Utakuta vijana wengine wako kazini. Ukitoka hapo enda AMS pale Moiben, vijana wanafanya kazi, na sio Eldoret peke yake. Go to any city in Kenya, enda Homa Bay, enda Kisumu, enda Kakamega, enda Bungoma, enda Thika, enda Kiambu, enda Nyeri, enda Machakos, enda Funyula, enda Mombasa, everywhere in Kenya today.
Mtazamaji, William Samoei Ruto anaendelea kujikakamua, kujiandaa kupata ama kurudisha imani yake kwa wananchi, kwa sababu amekuja kugundua kwamba asilimia kubwa ya wananchi hasa vijana wa Gen Z wamekuja kuchukia utawala wa serikali ya Kenya Kwanza, wanataka kumuondoa pale mwaka wa 2027. Sasa William Samoei Ruto ameanza kutafuta mbinu ambayo atakubalika pale ground, atarudisha imani yake kwa wananchi ili aone kana kwamba atachaguliwa kwa muhula wa pili, lakini muda umeenda, maji yakimwagika hayazoleki. Unajua sasa hivi hata William Samoei Ruto afanye vipi, anaonekana tu anafanya hivyo kwa sababu uchaguzi umeweza kukaribia. Hizi sio zile enzi za zamani, watu walikuwa wanafanyiwa jambo zuri wakati uchaguzi unakaribia, na uchaguzi ukipita wanarudi tena kunyanyasika na kudhulumiwa. Sasa Wakenya wamefunguka macho, wamekuja kuelewa mambo ya siasa. Siasa ni mchezo mchafu, na kwa hivyo nao wananchi ambao wameelimika sasa hivi wanauelewa vyema kabisa. Hiki ni kipindi ambapo kila kiongozi anajaribu kuwafanyia wananchi maendeleo, anajaribu kuwapatia vyakula, anajaribu kuwaletea maendeleo pale mashinani, na hiyo yote anaangalia pale mwaka wa 2027 ili aweze kuchaguliwa tena. Lakini je, kuanzia sasa hivi na kurudi nyuma tangu achaguliwe pale mwaka wa 2022, ni nini ambacho amekifanya? Iwe ni mbunge, iwe ni gavana, iwe ni seneta. Je, amekuwa akifanya kazi yake vizuri ama amekuwa akienda kule kwenye bunge kutengeneza sheria ambazo ni za kumkandamiza mwananchi?
Wa kawaida. Sasa William Samoei Ruto, mtazamaji wangu, ndio na kipindi kigumu ili kuhakikisha kwamba anakabiliana na the United Opposition ambayo inazidi kupamba moto, ambayo inazidi kushika kasi, ambayo inazidi kukubalika pale ground na mambo yanazidi kuwa one term. Wewe mtazamaji wangu, sijui uko na maoni gani kuhusiana na hizi Nyota program ambazo William Samoei Ruto anazidi kuzizindua ili ziweze kusaidia vijana wa Gen Z. Na kuuliza tena vijana wa Gen Z, baada ya kupata hizo pesa zilikusaidia vipi? Umejijenga vipi? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu. Na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.